Kutoka NYTV. Uhali gani mtazamaji wa NYTV? Asante sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia na umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tunakuandalia na kukuletea. Hiki ni kituo bora cha matangazo. Unaweza ukasubscribe, ukaweka notification, lakini pia uko huru kushare link kwa watu wengine wengi ili waweze kupata yale mambo mazuri ambayo umekuwa ukiyapata. Hiki ni kipindi maalum. Mimi mtangazaji wako ninaitwa Esther John. Leo tuko huku Skanska katika kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God linalofahamika kama God's Own International Church ama TAGGIC. Hapa mchungaji kiongozi ni mwanamke. Liko jambo zuri kubwa litakalofanyika katika kanisa hili siku ya Jumapili. Kwa hiyo tukaona kama NYTV tufunge safari, tuje tuongee na mama hapa mawili matatu na hilo jambo zuri na kubwa litakalofanyika mahali hapa siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi huu wa 12. Karibu sasa uweze kufuatilia mazungumzo yetu mwanzo mpaka pale nitakapokuaga. Karibu sana. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Habari ya huduma na majukumu?
Habari ya huduma na majukumu ni nzuri.
Hongera na umependeza sana.
Asante sana.
Mtazamaji angependa kufahamu majina yako kamili, lakini ukatuambia vizuri hapa ni wapi, kanisa lako, ukatuambia kila kitu ili yule ambaye ndo kwanza anajiunga aweze kuelewa vizuri. Karibu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Florence Lucas Mbago wa kanisa la TAG, God's Own International Church. Kanisa hili liko Dar es Salaam na liko location yake ni Skanska katika kona ya kwenda mitambo ya IPTL wakati unashuka kama unataka kwenda Tegeta. Kanisa liko nyuma ya petrol station ya Oilcom, na ukitaka kufika kwa basi utashuka kituo cha Skanska. Lakini ukiwa unatoka mjini kama Mbezi Beach ukiwa unaelekea Tegeta, basi ukifika Skanska kwenye kona ya IPTL hapo utakata kushoto na utakuwa umefika au umetufikia mahali tulipo.
Asante sana. Lakini pia tungependa kufahamu ni mama wa watoto wangapi na umeolewa, mume wako anaitwa nani?
Asante sana. Mimi nimeolewa. Mume wangu anaitwa Lucas Mbago na pia ni mama wa watoto wakubwa watatu, na Mungu amenijalia ya kwamba nina mjukuu mmoja mpaka sasa.
Asante sana. Tungependa sasa kufahamu moja kwa moja kwenye huduma ambayo unaifanya kwa sasa hivi, lakini pia tungependa kufahamu kwa ufupi sana historia yako, mwanzo wa wito wa huduma, michakato mbalimbali mpaka leo hii tunakufahamu kama Mchungaji Florence.
Asante. Mimi wito wangu umeanza mbali kidogo, miaka ya 70 nikiwa primary school. Hapo nilikuwa natumika au nafundisha watoto wenzangu na nikawa nasikia msukumo sana wa kumpenda Mungu. Kazi hiyo iliendelea kidogo kidogo mpaka nikiwa naelekea kumaliza darasa la 7 niliweza kushuhudiwa na nikakata shauri, wakati sielewi sana kwamba ni nini. Nilikuwa nimevutiwa sana na kumcha Mungu na nilitamani sana kwenda mbinguni. Lakini miaka ya mwanzo ya 80 nilimpa Yesu Kristo maisha yangu nikiwa sekondari. Niliokoka nikampata Yesu kama mwokozi wangu. Nakumbuka sana ilikuwa ni mwaka 81 nilipopata wito wa kumtumikia Mungu, na nilikuwa nasali kanisa la mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Michael Mwangaile, kwa sasa anaitwa Dr. Michael Mwangaile. Nilipopata wito ule niliweza kusaidiwa na jamii yangu, familia yangu, kwamba inabidi umalize shule kwanza ndio uweze kujiunga na kazi ya utumishi au chuo. Lakini by then nilikuwa nimeshapata chuo cha kujiunga, lakini nilikuwa bado mdogo sana na niko madarasa ya chini ya sekondari. Baadaye nikisema mbeleni nilikuja kuolewa na sikuweza kwenda chuo cha Biblia. Sasa hivi ninavyoongea ni mwaka wa 42 tangu niko Tanzania Assemblies of God. Lakini kwa neema ya Mungu mwaka 2009 nikiwa nimeamua kuacha kazi yangu, nilikuwa nafanya kazi kama ofisa wa bank, niliamua kwenda kusoma. Lakini sikuwa nimeamua sana kwamba nikasome niwe mchungaji. Nilikuwa nataka nikafungue makanisa katika vijiji ambayo nitafungua makanisa, nitahubiri Injili, lakini nitafungua makanisa pia kupitia Injili ile na watu wataokolewa na watakuwa wameanza makanisa. Nilifikiria kufanya hivyo kwamba nitafanya kwa mwaka labda nitakuwa nimefungua makanisa matatu au manne. Lakini Mungu mwaka 2011 aliniita mwezi Novemba akasema fungua kanisa, na ndipo nilipoanza kazi.
Asante sana. Na tamani kwanza kidogo kidogo hapo kujua, ukute kuna mtu hapa anatutazama ndo kwanza anakutana na hizi habari za wito. Yani labda ungetuambia kidogo, mtu anaposema nikasikia wito, Wa kufanya labda kuwa mwinjilisti, nikasikia wito wa kuwa mchungaji, labda hapo kidogo ungetufafanulia wito ni nini?
Nimeshasema kwamba toka mwanzo nikiwa mdogo kabisa miaka 70 nilikuwa ninapenda sana habari za Mungu. Naweza nikasema katika Biblia inafanana kidogo na vile ambavyo Sauli alitumwa na baba yake kwenda kutafuta punda, lakini kumbe Mungu ndiye alikuwa anamtafuta yeye, wala si punda waliokuwa wanatafutwa. Kwa hiyo msukumo zaidi ulikuwa ni kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri Injili. Hicho ni kitu changu namba moja. Kumtangaza Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mkombozi na Mwokozi wa maisha ya wanadamu. Kuacha dhambi, kugeuka kumtumikia Mungu sawa sawa na agizo la Yesu Kristo. Huo ulikuwa ni msukumo wangu. Kwa msukumo uliendelea, ukaendelea, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaweza kikanizuia mimi kufanya kazi ya Mungu. Nilikuwa nahubiri nikiwa nyumbani, nahubiri nikiwa peke yangu, nahubiri nikiwa na wanafunzi wenzangu. Kwa kile kitu ni kwamba Mungu alikuwa ananitafuta katika utumishi. Miaka hii ilipo karibia, kama nilivyosema, ni kwamba tukizungumzia kwamba wito sasa, kwamba umeniuliza kwamba wito kwamba ni nini, ni haja ya kumtumikia Mungu ambayo inawekwa na Mungu ndani ya mtu ambaye anaitwa kwenda kwenye utumishi. Kumbuka kila mtu anaokolewa, lakini kuna wito mbalimbali, kwa mfano uchungaji, kuimba kwaya na mengineyo, lakini mimi niliitwa kumtumikia Mungu na sasa mimi ni mchungaji.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Miaka hiyo ambayo umeisemea 80, 70 huko nyuma sana, sijajua sana maana pengine nilikuwa sijazaliwa, lakini hali ya wewe kama mwanamke au binti kutamani kuwa mchungaji, na hiyo miaka pengine wanaume ndio walikuwa wameshika sana nafasi, na unasema familia ilikusupport. Ya, labda hakuna changamoto yote ambayo uliona kwamba inaweza kuwa kikwazo, mimi ni binti tu naweza kuwa mchungaji labda?
Asante. Mimi ni mwanamke wa tofauti. Watu hawapendi sio vizuri kujisemea sana, lakini hata anayenisikiliza atakuwa shahidi. Kwanza mimi nilipenda vitu vyote ambavyo wanawake wanaviogopa kuvifanya. Nilikuwa najiuliza kwa nini. Kwa hiyo nikiwa mdogo nilikuwa nasema mimi nitaendesha ndege, mimi nitaendesha treni, mimi nitaendesha maroli, mimi nitalima, mimi nitakuwa mwanajeshi, na sitaki kuwa mwanajeshi wa kawaida, nitakwenda front line kupigana. Na siogopi kwamba nitapigwa, nitakufa, no, ninajua ya kwamba mimi ninaweza. Kwa hiyo hata nilipokuwa naambiwa wanawake nawaona wanabeba maji, wanabeba ndoo moja, mimi nilikuwa nabeba ndoo mbili mpaka tatu. Yaani nilikuwa na zeal, yani nina nguvu kubwa sana ndani mwangu. Kwa hiyo kufikiria kwamba wanaume wanaweza, ninawaheshimu na ninawapenda sana kama viongozi. Lakini ninaamini kwamba unaweza kwa nguvu ile ile ukafanya kazi. Neno la Mungu pia linatuambia, Mungu anasema kwamba hatofautishi mwanamke na mwanamume katika neno la Mungu, kwamba hata Roho Mtakatifu atamwagwa katika Matendo ya Mitume sura ya pili, alimwagwa kwa wanaume, kwa wanawake, kwa wajakazi. Kwa hiyo utakapojionea huruma wewe kwamba mimi hii ni ya wanawake, utashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hicho kitu pia kinaonekana hata katika familia nilikotoka. Nimekuwa mpambanaji na kufanya kazi nyingi sana. Kwa mfano, toka nikiwa nakumbuka kazi, nieleze kazi, toka mtoto nilikuwa nikifanya kazi. Nikiwa darasa la 3 nilimuomba mama kwamba chakula cha nyumbani kwetu kitapikwa chote, lakini ugali wa baba nitasonga mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa hata ile jiko unayenitazama siwezi hata kusema kwamba ninaweza nikakaa kwenye hicho itanichoma. Kwa hiyo wazazi walinitengenezea jiko dogo, tulikuwa mkoani Mbeya. Nikatengenezewa jiko dogo ambalo lina mshikio. Kwa hiyo lile ninalizungusha hivi ili kulikoleza, mboga zimeshawekwa pale, babangu anasubiri ananiita mama. Naweka sufuria darasa la 3, nasonga ugali wangu vizuri, baba anaula ule ugali. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu aliniamini mama na baba aliniamini. Lakini mbele kidogo nilikuwa na uwezo wa kumanage. Nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa na uwezo. Kwa nilikuwa naweza kumanage wafanyakazi wawili au watatu, mimi ndio nao manage. Nikiwa darasa la 4 nilikuwa naweza kumanage nyumba nzima. Kwa hiyo Mungu aliniandaa mwenyewe, aliniwekea vipaji ndani mwangu. Nilikuwa nina uthubutu, na hata sasa mtangazaji, nina uthubutu usio wa kawaida. Kwa hiyo niliwezeshwa na Mungu kwa sababu alinikunja ili nifanye kazi yake, ili nitimize kila kitu alichokiandika. Ndio ninavyoamini hivyo, na ninavyokuambia nimeweza kuwa katika kazi hii au uthubutu huu ulioniwezesha, huo uthubutu ambao ninaueleza wa background ulioniwezesha kusimama leo na utaniwezesha kesho pamoja na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana, yani umejibu vizuri na naamini kabisa mabinti huko mnaosikiliza mmesikia mama anasema akiwa la tatu kachagua kazi ambayo anaona anaweza kuifanya. Lakini mabinti wa leo mama, tutaongea baadaye. Naona kama huko nako tuna mtihani kidogo.
Labda niongeze kidogo hapo kwamba nikiwa la tatu nilikuwa na uwezo wa kusaidia kazi ya shamba. Mama yetu alikuwa anajiweza, lakini alitu expose na kazi za mikono. Kwa hiyo tuliweza kwenda kuwa na shamba sio dogo, kama eka moja, tukalima. Mahindi akiwa tayari, mimi nilikuwa mtoto wa mwalimu. Mwalimu wakati huo ni mtu ana cheo kikubwa, lakini naenda shamba, nachukua mahindi, narudi nyumbani, nayachemsha nje. Nyumbani kwetu kwa kuna majiko makubwa mazuri, lakini niliweza kuwasha jiko la nje. Naenda kutafuta kuni zangu mwenyewe ili nichemshe mahindi nikayauze shule. Nilikuwa nikimaliza kuchemsha mahindi naenda kutafuta pumba nyepesi mashineni, inaitwa bwimbwi. Kwa hiyo ninauza kijiko kidogo kile wanaita teaspoon kwa senti 5. Nilikuwa nauza hivyo, lakini nilikuwa namuomba mama anipe pesa nanunua bunda la biskuti ili niuze biskuti moja moja. Kwa wale wavivu wa kwenda dukani nilikuwa nawauzia. Kwa hiyo kule shuleni nilikuwa naenda na mahindi, madaftari begani, mahindi kichwani, na kwenye mahindi kule nimedumbukiza bwimbu yangu na biskuti. Saa 4 ninauza. Na pesa zile zote nilikuwa nikizipata nampelekea mama. Lakini pia nilikuwa nafaulu sana. Kwa hiyo inaenda sambamba.
Mimi ndio nataka niulize hilo kwamba kwenye upande sasa wa darasa wa masomo na akili
Upande wa darasa niko vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa ninafaulu. Nyumbani ukienda ukiwa mtu wa tatu au wa nne kazi unaweza ukachapwa. Kwa hiyo na ni watoto wa mwalimu. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu nimejaliwa ufahamu mzuri darasani, nilikuwa ninafaulu. Nyumbani nilikuwa nafaulu. Kazini kwangu kazi yangu ilikuwa ndo kazi ya kufanya biashara, nilikuwa nafaulu. Unafahamu makopo yanaitwa expel ya kupigia mbu. Yale tukishamaliza kupiga watu wanayatupa, mimi yale ninayachukua, nachukua uzi wa manila na yashona, nashonea, kwa hiyo naifunika ile chupa yote, alafu natengeneza maua kwa pembeni. Mamangu alinifundisha kazi ya needlework, kazi ya mikono ya kushona. Kwa hiyo nashona yale, nikimaliza pia nayauza. Kwa hiyo nilikuwa mimi ni mjasiriamali toka nikiwa mdogo.
toka ukiwa mdogo. I see. Hebu hapo hapo kabla tujahama kwingine, kwa upako huo, hebu ongea na binti mmoja ambaye yeye amerelax kuanzia asubuhi mpaka jioni, akienda shule na siku hizi ndo anasoma shule ambazo hawabebi madumu na mifagio, basi imekuwa changamoto sana. Mtie moyo binti mmoja kwa hayo ambayo umetuambia hapa.
Asante. Kwanza ninawashukuru wazazi ambao wanawasukuma watoto wao kufanya kazi. Kwa hiyo wewe binti unaweza ukawa hapa ninavyoongea unamchukia mama yako kwa sababu baba yako, kwa sababu baba na mama wanakuamsha asubuhi. Kumbuka kwamba malezi ya mama ni makubwa sana na yanatosha, lakini yanatosha pale wewe mwenyewe ukiamua kwamba utakuwa mtu wa aina gani mbeleni. Alafu usifikiri kwamba utawapa faida wazazi ukaona uvivu kwamba nilale nitawapa faida, nilale niwe mvivu nitafanya kazi nyumbani kwangu. No, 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 no. Uchapaji kazi na utendaji kazi unaanzia toka ukiwa unavyonitazama. Kama unanitazama hapa, kumbe umefungua tu pa NYTV na ni kawaida yako unaruka from channel to channel, channel to channel. Ukimaliza hapo unaitisha chakula chumbani, ukimaliza hapo kuoga utaki. Pole sana. Mimi niliwalea wadogo zangu nyumbani. Walikuwa by then ni watatu, wakubwa wangu walikuwa wako tayari, wako mashule ya juu. Kwa nilikuwa nawalea wale. Nikimaliza kuwalea wale, huku nina shule, huku mimi ni mjasiriamali. Nyumbani nategemewa niende sokoni kununua mahitaji ya wiki nzima. Hata kikapu nilikuwa sikiwezi. Lakini kwa sababu mimi pia ni kiongozi, wale watu wazima waliokuwa kwenye gari linalotusafirisha la shule, niliwalazimisha wanisaidie kunibebea na wanipelekee mpaka nyumbani. Kwa akili yangu iko mbele sana. Kama hutaki kufanya kazi, akili yako itakuwa nyuma. You will never have thought to decide. Yani unakuwa huwezi kuwa na fikra itakao kusaidia kuamua. Nguvu ya maamuzi kwako inakuwa sifuri, nguvu ya furaha na nguvu ya chuki inakuwa sifuri. Yani wewe umekuwa kama mtu ambaye haupo. Kwa hiyo kama unatazama nakwambia hivi, haujachelewa. Naomba uanze leo. Kila siku set alarm yako uamke. Kama wewe ni mvivu, amka saa 12 itakusaidia. Lakini kama unaweza sana kuamka saa 11, deki nyumba yenu yote. Kama mnachota maji, jaza vyombo vyote vya maji. Ukimaliza, anza kuandaa Chakula cha mchana kitakuwa nini? Hata kama unaenda shule, lakini chemsha maharage yachemke 2 hours. Mamako akiamka akute maharage yameshachemka, yanakaribia kuiva, chai iko tayari, andaa chai ya nyumbani. Usiseme kwamba mimi naenda shule. Hata mimi nilienda shuleni. Tena shule yangu ilikuwa wakati fulani maili 5, lakini nimetayarisha kila kitu ninachotakiwa nitayarishe. Nimevaa nguo zangu za shule, nimebeba vitu vyangu, vifaa vyangu, naenda shuleni. Unayenitazama, zamani tulikuwa tunalima. Kwa hiyo saa nyingine una jembe pia begani kwa ajili ya kwenda kulima mraba fulani kule shuleni. Kwa hiyo nikuambia ya kwamba tena hujachelewa, anza leo. Hebu naomba uniige. Uwe unategemewa nyumbani, uwe unategemewa shuleni, uwe unategemewa mtaani. Shuleni nilikuwa kiongozi wa kwaya, kiongozi wa utamaduni, kiongozi wa gwaride, na kwenye bendi ya shule nilikuwa napiga. Kwa hiyo tukienda kwa mfano kwenye sikukuu labda ya Sabasaba, mimi nitaongoza gwaride, ndio nayeongoza gwaride lote. Nikimaliza, wakati watu wanaendelea kutoka, mimi nakimbia kwenda kubadilisha, naingia ndio kiongozi wa utamaduni. Nikimaliza, wakati watu wanaendelea kutoka, nakimbia, mimi ndio kiongozi wa kwaya, ndio naimba kwaya. Nikimaliza, kwa kila watu walikuwa wanashangaa, wanasema huyu mtoto, lakini si kwamba nilikuwa nabeba sifa na wala siipendi sifa hata sasa, lakini jibidiishe katika kila kitu. Neno la Mungu linasema hapo hapo katika Mhubiri, kila unachopata kukifanya ukifanye, lakini sio ukifanyeje kwa nguvu zako zote. Kwa lolote mkono wako upatalo kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, maadamu pumzi yako ingalipo.
Mimi naomba ni hapo hapo, hatujatoka. Mtazamaji, unajua hizi ni exclusive, ni vitu nadra wakati mwingine kuvipata kwa watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta kama mchungaji Florence hapa. Umeongea vizuri sana kuhusu mabinti na kuwatia moyo. Lakini pia kuna mabinti pengine wanaogopa, maana wewe ulifanya kazi nyingi na ngumu, lakini umekuja kupata mume bora sana. Wengine wanaona kama akijibidisha, abebe majembe jamani, kucha akate na nini, akisema vijana wenyewe sasa hivi labda na wenyewe wanaangalia wadada fulani, labda na hili hapo tuunganishie hapo upande wa ndoa, huyu binti akifanya hayo makazi yote magumu, sasa wanaume si watamuogopa? Japo wewe uliolewa, tuambie.
Kama mimi niliolewa na huyo binti anayenitazama naye ataolewa. Kwanza unaweza ukae unayenitazama usifurahie nitakachosema, lakini ukikaa ukafikiri utaweza kunielewa kama utapenda kunielewa. Kama utanielewa basi utanifuata, nitakuelesha zaidi. Nataka niseme hivi, mwanamke yoyote narudia mara ya pili, mwanamke yoyote, mara ya mwisho, mwanamke yoyote ameumbwa kuwa msaidizi. Na mwanamke anapaswa kufanya kazi zaidi kuliko mwanamume, kazi za nyumbani. Tulivyoumbwa, wanaume wanafanya kazi za upande wao na wanawake wanafanya kazi za upande wao. Lakini ni vizuri kila mtu, mwanamke au mwanamume, kufanya kazi zote bila kusema kwamba hii kazi ni ya kiume. Hakuna kazi ya kiume na kazi ya kike. Ukijiandaa vizuri kichwani unaweza ukafanya kazi zote. Kwa hiyo kama ni msichana, usije ukafikiri kwamba ukiwa na bidii sana labda utachukiwa na wavulana ili usiolewe watakuogopa. Nadhani utapendwa sana. Lakini kuna kitu fulani kilikuwa kinatajwa kwenye mitandao zamani, wanasema ilikuwa ni tangazo, kwanza tupambe kisha tusherekee. Kwa hiyo mwanamke kwanza ufanye kazi ndio usherekee. Mimi sasa hivi ni mwaka zaidi ya 30 kwenye ndoa. Kwa hiyo ninasherehekea kwa sababu nimepanda katika ndoa yangu, nimepanda kwa watoto wangu. Nainua mikono nikisema asante Mungu. Lakini wewe ni msichana, unategemea ukifika nyumbani, kwenye nyumba yako eti utamkuta kaka ambaye anajua kupika. Pole sana. Biblia pia inasema katika Mithali 14 inasema mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake na mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo utajitetea sana, oh mchungaji labda unahubiri. No, kwa nini Roho Mtakatifu asiruhusu mwandishi aseme mwanamume mpumbavu? Mwanamke una kitu cha kufanya. Na once you are a woman, you are a woman, you need to work in your house. Lazima ufanye kazi. Wewe siku moja utazaa, kama ni binti, kama ni mama umezaa, kama ni mvivu, inuka ufanye kazi. Kwa hiyo tazama watoto wako, mtunze mme wako. Ndio tunapata taarifa, ndugu mtangazaji, nyingi za ndoa kubomoka kwa sababu mwanamke anasema atajijua mwenyewe. Shauri yako, utabomoa nyumba yako mwenyewe. Hebu lete mahaba kwa yule mwanamume, mpende. Usisubirie kwamba sijui abebe maji, sijui afanye. No, mpende mme wako, tunza watoto wako. Wewe mwanamke ambaye unashindwa kugeuza, siku hizi wanafanya sijui ni pampers. Si tumefua nepi, mtoto anakunya saa zote, unafua nepi, nepi ni safi. Wewe una pampers tu unashindwa kuitoa. Mtoto anakaa na mikojo, mkojo wa kwanza, mkojo wa pili, mkojo wa tatu, mavi, unashindwa kutoa ule uchafu wa mtoto. Hapana, jitahidi na usimame ukijua ya kwamba una kazi ya kufanya. Panda sawa sawa ili uvune sawa sawa.
Asante, naomba tuishie hapo kwa hayo mazungumzo. Mtazamaji, naamini umepata pakeji yako. Binti, mama, familia zote hapo zimezungumzwa vizuri. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea madini mazuri kama haya. Lengo ni moja, kukujenga wewe na kukutia moyo na kukuongezea hatua ya safari. Tuendelee. Sasa hivi uko kwenye huduma pamoja na kupita huko mpaka ukaacha kazi kama ambavyo umetuambia, na sasa ukaingia rasmi kwenye wito. Labda ulienda kusomea chuo gani na ukatuambia kuanzia hapo.